Paswa kula kinyesi chako ukiwa uko na furaha.
Kaka, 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 kipi kimekukuta? Kipi kimekukuta?
Kakangu acha.
Sasa mimi nawezaje kukuacha katika hali hii kaka?
Kaka, yaliyonipata ni makubwa kakangu.
Makubwa vipi tena? Kwa maana sija kuelewa. Hebu funguka basi.
Kakangu, nimepata na janga kubwa. Kwa kweli nimeamini ule msemo uliosema majuto ni mjukuu.
Vipi tena kaka? Kipi kilichokusibu? Sija kuzoea katika hali hii. Nimekukuta na kamba shingoni. Hivi ina maana kuwa ulikuwa unajaribu kujitoa uhai?
Ingebidi tu nijitoe uhai. Ya dunia imenichosha kakangu, amenichosha.
Ile ni jambo gani ambalo hutaki kuniweka wazi?
Ilikuwa hivi. Na hivyo ndivyo ilivyokuwa rafiki yangu.
Pole sana. Lakini kikweli nilikuwa nafaa kuwa na subra. Kwa maana hatua mliochukua, utajiri unatoka kwa Mungu.
Kaka, sawa, utajiri unatoka kwa Mungu. Hata huwezi amini. Mambo haya yote yanatokea kwa sababu
Kaka. Kaka.
Siku zote subra ni kitu muhimu katika maisha. Usipende kutumia njia za mkato ili kufanikisha maisha yako. Wakati wa Mungu ndio sahihi na Mungu hachelei kamwe. Itafute riziki kwa njia halali naye Mungu atakuzidishia. Endapo utazidisha dua na kuenenda katika njia nzuri zimpendezazo yeye na machoni pa watu pia. Katu usikubali kushawishika na njia za shetani. Asanteni.